Kuna kitu nimegundua kutoka kwako. Michael, siku zote ukweli umweka mtu huru sehemu yoyote ile. Sasa kila nikichunguza nahisi kama kuna matatizo makubwa sana kwa upande wako. Hebu niambie, tatizo ni nini Michael?
Anyway, doctor, wewe ni mwanaume mwenzangu, alafu wewe ni ndugu yangu. Kwa hiyo hili nataka kukwambia, nataka unibebee kwanza, kwa sababu wewe ni ndugu yangu. Si umenielewa? Kiukweli uko sahihi na hicho kitu ambacho nakizungumza, kwa sababu hapa katikati kuna mambo yaliingiliana. Kweli kuna vitu mimi nimevifanya ambavyo Fontana amegundua, ndio maana amekuwa katika hali kama hii.
Inatosha Michael. Hicho ndicho kitu ambacho mimi nilikuwa nakihitaji kutoka kwako. Yes, ni kweli wakati mwingine wanaume tunakuwa na tabia ambazo zinawakwaza sana wanawake. Lakini Michael, jitahidi sana kukumbuka vitu ambavyo nilikwambia. Ukishazingatia masharti yale, mimi nakuhakikishia kwamba hakutokuwa na tatizo lolote kutoka kwa mkeo.
Doctor, yani mimi nakupromise next time, yani hii hali haitajitokea tena. Kwa sababu ile hali aliyokuwa nayo ile, mimi nijua napoteza mke wangu kabisa. Mimi nakwambia ukweli.
Anyway, Michael, unajua hata mimi nina mke wangu nyumbani. Nampenda sana kiukweli. Lakini wakati mwingine ananivuruga sana kichwa changu. Sasa kama mwanaume huwa anajitahidi kujizuia kufanya kitu cha ajabu, jamii isije kunishangaa. Jitahidi sana Michael kumpenda mkeo. Okay?
Yeah, you're right. This way.
Okay.
Mambo vipi? Eh? Ulikuwa unataka kutoka nini mama? Hmm?
Kuna chochote nikusaidia?
Baby.
Nachekesha?
No, no, no.
Nakufurahisha?
Sasa baby. Kwani mimi na wewe tuna ugomvi? Au?
Hamna, tuna. Okay, ulikuwa unasemaje? Kuna chochote ambacho umesahau humu ndani zaidi ya yale matambara yako? Sikia Michael, nikwambie, ninachokuuliza naomba unijibu, sababu nina shughuli zangu alafu na vitu vingine nataka kufanya. Umenielewa eh? Kuna chochote umesahau zaidi ya matambara yako au ndio umefuata hivyo?
The baby is here.
Hayo majina yako kwanza ya ambayo ni tofauti na yale ambayo tulizaliwa nayo, naomba uyaache. Yaani nisingependa kuyasikia kwa sasa. Kwa hiyo unajua jina langu, naomba niite jina langu alafu maongezi tunaendelea, sio?
Darling, mimi sidhani mimi na wewe kama tuna ugomvi. Na hiyo hatua ambayo unafikia ni mbali.
Sikia Michael, nikwambie. Yaani naomba acha kwanza Karen. Si unaweza ukaenda kwenye point yani moja kwa moja ukaongea kama mwanaume. Yaani kuwa mtoto wa kiume, ongea yani A B C D. Umenielewa?
Baby, vitu vingine utakuwa unanilaumu mimi bure mke wangu. Kwa sababu kama nilivyosema hapo mwanzo mimi ni mwanaume. Hivi unadhani mimi nitajigawa vipi? Hmm? Mwenzako alikuwa anaumwa, unadhani baby mimi nitajigawa vipi?
Mwenzangu nani kwa mfano?
Mwenzako alikuwa anaumwa.
Sikiza nikwambie, usiniletee undugu wa kifusu wala udongo Ulaya. Umenielewa eh? Sihitaji ndugu. Nilionao wananitosha.
Tena ushindwe. Na kama maongezi yamekushinda hapo. Sijui unanielewa?
Sawa. Mimi naweza nikaondoka, sawa. Okay. Lakini elewa kwamba mimi sijakuja kwa ajili ya ugomvi. Bibi, hata mimi mwenyewe nimechoka zile nenda rudi, mara nimelala kule, nimelala hapa, nachoka. Kweli nachoka. Mimi nimefanya maamuzi. Sure, I want to stay with you. Mimi nataka nikae na wewe. Nakuelewa sana. Nakuelewa sana baby. Na
Amka, unalala nini wewe? Sikia nikwambie. Yaani nasikia raha malia kama kuna mtu kanichukulia yaani barafu kanipitishia nzima nzima ikapita hapa. Shai kula barafu ikakupita hapa. Nasikia raha kama niko sijui.
Haya, nipe data tukachapishe gazeti. Nipe hilo data.
Yaani nasikia huwezi kunielewa, hata nikikueleza huwezi kunielewa. Yaani kaja bwana mtu.
Usiniambie.
Hivi si unajua Michael hajaja hapa siku ngapi?
Nalifahamu sana kama Michael hapa hajafika na siku ya tatu. Na kwanza nilikuwa ninashangaa kwa nini hajafika hapa na siku tatu.
Dada yako nilikuwa nimevimba mpaka nasikia yani kama nachanganyikiwa. Kaja saa hizi hapo nimekaa zangu sebuleni nataka nijiandae nitoke na mwa kijitu hicho. Unasemaje? Oh, baby, si nikamwambia hayo majira kwanza stop, tuachane. Dadako si unajua nimevimba, nikasema leo huyu namkazia. Oh, mimi sijui nini nini, mwenzio alikuwa anaumwa, sema mwenzangu nani?
We dokta, ungemuuliza kwanza anaumwa mwenzangu. Mimi kwanza mwezi wewe mwezi wa nani?
Ndio hapo shoga yangu, mwenzangu nani? Nikamwambia tena uishie hapo hapo. Oh, mimi nimekuja na good news sijui ndugu yangu. Nikasema ngoja tu kwanza nisikie. Haya, unasemaje? Labda nataka kupewa mjengo alafu Basi anaambia mimi nilikuwa nataka nikwambie maamuzi niliyoyapitisha, nahitaji kuishi na wewe.
Umeona? Kweli?
Haki ya Mungu nakwambia.
Michael ameamua kuishi na wewe.
Nahitaji kuishi na wewe. Naambia Hebu nikamwambia yani sielewi unachoongea unasema.
Jamani umaskini bye bye.
Umaskini bye bye, haki ya Mungu nakwambia. Umaskini bye bye, umaskini bye bye. Nikamwambia kwa hiyo kwa akaanza kusemesha hapo, wewe ndio mwanamke wangu, nakupenda, sina mke mwingine, ni nini. Hivi ninavyoongea, kaenda kuandaa akaniambia ananipa vitu kila kitu. Yaani anataka tuanze upya mimi na yeye.
Yaani siamini Karen, unajua.
Haki ya Mungu.
Kweli sasa mwanafunzi umekwisha.
Kwa nimekupa kidogo. Yaani kama mtihani basi nimeutunga na mwalimu.
No?
100 kwa 100, sijaacha hata moja. 100 kwa 100. Yaani najisikia raha leo. Yaani sielewi kama nitakula.
Yaani unishindi mimi. Yaani unishindi shoga yangu nakwambia.
Fontana, ni miaka 6 sasa tokea tuwepo katika ndoa yetu. Yeah. 6 years. Hujawahi kunikosea. Umekuwa mke bora sana. Hujawahi kunicheat. Umekuwa mama mzuri sana kwa Niki. Umeonyesha upendo wa dhati. Na hata pia kiuchumi kwa hapa nilipofikia umeonyesha mchango mkubwa sana.
Yes. But today I want to tell you something. Fontana, my heart is no longer with you. Yeah. Moyo wangu unishuhudie kukupenda tena. Kwa sababu tayari kuna mwanamke ambaye nampenda. So nimekuambia hivi ili uweze kuniambia ni kitu gani ambacho nikupatie. Eleza chochote ambacho nakihitaji nitakupa. But after 2 days, I and Nikki, we are going to move from this house. Yes. Kwa sababu naamini Nikki amepata mama mwingine na naamini watapendana.
La, la. Dunia kubwa ila huwezi fananisha na Mungu.
Am I clear?
Furaha kubwa inaweza futwa na yangu machungu.
Hope utakuwa umenielewa.
Dunia lazima ishe, ila maisha lazima yaendelee. Dunia lazima ishe, ila maisha lazima yaendelee. Taufanya nini baby love? Wenda utamu, hata unipe nini mami love? Wenda utamu, utamu wangu, utamu wangu. Wenda utamu umenitoa machozi, lakini we ndo utamu wangu, umenifanya nilie, ila we kila kitu kwangu. Nisikutaka nikuache mwenyewe, lakini ni wewe utamu wangu. Mimi nilijua na tiba ya mimi ni wewe, lakini umekuwa chungu. Utamu wangu, utamu wangu. Mimi nilijua ndo tiba ya mimi ni wewe, na mimi ndo utamu wangu, lakini wewe ndo umefanya mimi nione chungu ya mapenzi baby love. Lakini wewe ndo umefanya nione maisha machungu love, baby love. Nilijua wewe ndio kila kitu. Love you baby love. Ooh la la la. 'Cause you're the one I love. You're the one I trusted.
Boy, you ready? Yes.
Michael,
Fontana.
ni kweli umeamua kuondoka Michael?
Fontana, mimi na wewe tumeshaongea tokea juzi. Ha? Mimi sina tena biashara na wewe. Biashara yetu imekwisha. Then I was so friend to you.
No, Michael. Kwa nini umeamua kuondoka na furaha yangu yote, Michael? Kama wewe unitaki tena, Michael, naomba niachie Niki.
Unasema? Labda nikwambie kitu Fontana. Niki ndo kila kitu kwangu. Na kila nikimtazama Niki ninaona taswira ya marehemu Janeth. Umenielewa? Kwa hiyo siwezi kufanya. Forget about it. By the way, I can say good life.
No, Michael. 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 Michael.
Dunia kubwa ila huwezi fananisha na Mungu. Furaha kubwa inaweza futwa na yangu machungu. Dunia lazima ishe, ila maisha lazima yaendelee. Dunia lazima ishe, ila maisha lazima
Oh.
Na kuanzia leo nakuita utamu wangu. Yeah. Wewe ni utamu wangu.
endelee. Taufanye nini baby love? Wenda utamu, hata unipe nini mami love? Wenda utamu, utamu wangu, utamu wangu. Wenda utamu, umenitoa machozi, lakini we ndo utamu.
Mwangalie hadi huko, unamwangalia hapo una nini lakini?
Lakini mke wangu si huwa anacheza hapa na hapa hayupo.
Hivi una hayupo mtoto wa watu huyo, tutapata kesi hapa. Niki?
Au atakuwa amelala ndani.
Amelala, tungemsikia analala kaka.
Hebu jaribu bwana kumwangalia ndani. Pengine tunaangalia hapo yuko ndani kalala. Mtoto anatembea kama kala miguu ya kuku jamani. Ah.
Yaani Maria mimi hata sijaridhika. Ngoja nimwangalie huku ndani. Niki, fungua mlango mwanangu, nimekuletea zawadi, nimekuletea nguo nzuri na movie ya Ben 10. Niki. We Niki. Fungua. Maria! Maria! Niki, fungua baba.
Hayupo ndani.
Chungulia muone.
We Niki wewe. Niki. Niki. Sasa wa nini nawe? Si umwache umeng'ang'ania naye Niki Niki wa nini?
Sasa toka asubuhi yuko humu hajala, hajaoga, hajafanya chochote.
Sasa kama hajala tumbo lako. Tumbo la kwake yeye. Ukiona hivyo kashiba wewe. Mwandoka kwa kwenye maombi anamwambia mamake arudi na babake. Sasa kung'ang'ania mng'ang'ania Niki Niki wa nini?
Sasa babake akimkuta akajifungia huko.
Atamfungulia. Ndio vizuri. Kumbe jibu unalo. Kwa babake akikuta kile atamfungulia.
Darling. Baby. Vipi? Mbona umeacha milango wazi?
Hata sijui mimi.
Tatizo ni uko hapa.
Kwani usiwepo ndani?
Niki.
Niki amefanya nini?
Kajifungia kuanzia asubuhi, hataki kula, hataki kuoga, hataki chochote.
Anyway, baby, wewe nenda kapumzike. Niachie mimi ile nitalihandle. Niki. Niki. Niki.
Dunia kubwa ila huwezi fananisha na Mungu. Furaha kubwa inaweza futwa na yangu machungu. Dunia lazima ishe, ila maisha lazima yaendelee. Dunia lazima ishe, ila maisha lazima yaendelee. Taufanya nini baby love? Wenda utamu, hata unipe nini mami love. Wenda utamu, utamu wangu, utamu wangu. Wenda utamu, umenitoa machozi, lakini we ndo utamu wangu, umenifanya nilie, ila we kila kitu kwangu. Nisikutaka nikuache mwenyewe, lakini ni wewe utamu wangu. Mimi nilijua na tiba ya mimi ni wewe, lakini umekuwa chungu. Utamu wangu, utamu wangu. Mimi nilijua ndo tiba ya mimi ni wewe, na mimi ndo utamu wangu, lakini wewe ndo umefanya mimi nione chungu ya mapenzi baby love. Lakini wewe ndo umefanya nione maisha machungu love, baby love. Nilijua wewe ndio kila kitu, oh baby love. Ooh la la la, 'cause you're the one I love, you're the one I trusted. Dunia kubwa ila huwezi fananisha na Mungu. Furaha kubwa inaweza futwa na yangu machungu. Dunia lazima ishe, ila maisha lazima yaendelee. Dunia lazima ishe, ila maisha lazima yaendelee. Tafanya nini baby love? Wena utamu, hata unipe nini mami love. Wena utamu, utamu wangu, utamu wangu. Wena utamu, umenitoa machozi, lakini we ndo utamu wangu, umenifanya nilie, ila we kila kitu kwangu. Nisikutaka.
Halo? Salama, za kwako? Salama tu.
Okay, sawa. Vipi, Niki jambo?
Dunia kubwa ila huwezi fananisha na Mungu. Furaha kubwa inaweza futwa na yangu machungu. Dunia lazima ishe, ila maisha lazima yaendelee. Dunia lazima ishe. Dunia kubwa ila huwezi fananisha na Mungu. Furaha kubwa inaweza futwa na yangu machungu. Dunia lazima ishe, ila maisha lazima yaendelee. Dunia lazima ishe, ila maisha lazima yaendelee. Taufanya nini baby love? Wenda utamu, hata unipe nini mami love? Wenda utamu, utamu wangu, utamu wangu. Wenda utamu umenitoa machozi, lakini we ndo utamu wangu, umenifanya nilie, ila we kila kitu kwangu. Nisikutaka nikuache mwenyewe, lakini ni wewe utamu wangu. Mimi nilijua na tiba ya mimi ni wewe, lakini umekuwa chungu. Utamu wangu, utamu wangu. Mimi nilijua ndo tiba ya mimi ni wewe, na mimi ndo utamu wangu, lakini wewe ndo umefanya mimi nione chungu ya mapenzi baby love. Lakini wewe ndo umefanya nione maisha machungu love, baby love. Nilijua wewe ndiye kila kitu, oh baby love. Ooh la la la, 'cause you are the dunia kubwa ila huwezi fananisha na Mungu. Furaha kubwa inaweza futwa na yangu machungu. Dunia lazima ishe, ila maisha lazima yaendelee. Dunia lazima ishe, ila maisha lazima yaendelee. Taufanya nini baby love? Wenda utamu, hata unipe nini mami love? Wenda utamu, utamu wangu, utamu wangu. Wenda utamu umenitoa machozi, lakini we ndo utamu wangu, umenifanya nilie, ila we kila kitu kwangu. Nisikutaka nikuache mwenyewe, lakini ni wewe utamu wangu. Mimi nilijua na tiba ya mimi ni wewe, lakini umekuwa chungu. Utamu wangu, utamu wangu. Mimi nilijua ndo tiba ya mimi ni wewe, na mimi ndo utamu wangu, lakini wewe ndo umefanya mimi nione chungu ya mapenzi baby love. Lakini wewe ndo umefanya nione maisha machungu love, baby love. Nilijua wewe ndiye kila kitu.
Fontana, mbele yako ni Bwana Michael ambaye alikuwa mmeo. Nafikiri sijakosea. Nashukuru. Mimi naitwa Bwana Hansi. Ni mwanasheria wa kujitegemea, pia ni mwanasheria ambaye anatumika kwenye kampuni ya Mr. Mike, na pia masuala yote Masuala yote yanayohusu familia yake huwa nayasimamia mimi kisheria. Sasa basi, hapa kuna vitu kidogo ambavyo tunahitaji kuzungumza mimi na wewe. Bwana Mike aliniomba nije niwasilishe kwako. Kuna muktasari ambao amewaandika humu. Huu muktasari ni kwamba nafikiri nyinyi kwa sasa si watu wa moja tena, mlishatengana muda. Basi alichonielezea ni kwamba hii nyumba kuanzia sasa ni mali yako. Alafu na hati ya hii nyumba imo humu kwenye muktasari tuliohifadhi hapa. Alafu pia kuna magari mawili yaliyopo hapo, anakukabidhi pia yawe ni mali yako, na dokumenti zake, hati za magari, kadi za magari zote zimo humu. Halafu kuna maduka mawili kama sikosei, moja lipo Mwenge, halafu moja lipo Kariakoo. Ya pia yote yanakuwa ni mali yako, na dokumenti zake, hati za umiliki ziko kwenye bahasha hii, zimeambatana na huu muktasari aliyokuandikia. Pia utausaini muktasari vizuri tukiwa pamoja na wewe hapa, kwa sababu tumeonelea hivi. Hivi si vitu vya kuvipeleka mahakamani kama ilivyo makubaliano. Nilimweleza Mr. Mike, tulikaa naye vizuri, kanielewa. Ndio maana tumeamua kutekeleza hili, tukaliona ni vyema. Kwa nini nilimweleza kisheria, kwa nini itakuwa ni matatizo ni kwake, na akanielewa. Kwa hiyo akaonelea kwamba hili swala liwe hivi kwamba kwa Fontana basi akukabidhi hivi vitu viwe kama urithi wako, na pia hatokusumbua mtu yoyote kuhusiana na hizi mali, kwa sababu mimi nitakuwa karibu sana kukusaidia masuala haya. Naomba nikukabidhi hii bahasha.
Asante sana.
Fungua, yani fungua utoe, ipo hapo.
Nashukuru sana. Ila mimi nina jambo moja. Kabla ya kueleza ombi langu kwenu, nimekubaliana na kila kitu, lakini havina thamani kwangu. Havina thamani kwangu. Kikubwa ninachohitaji ni kufanikisha swala la Niki ambaye ni mtoto wetu. Niki kwa kipindi cha mwezi unaokuja anakabiliwa na mitihani ambayo ni muhimu sana kwake. Ni mmoja kati ya watoto waliochaguliwa shuleni kwao kushiriki hiyo mitihani, na mtoto atakayefanya vizuri anapewa ufadhili wa masomo nje ya nchi kwa kipindi kisichopungua miaka 6. Ni muhimu sana sana, na ikizingatia kwamba Niki yuko bright sana, hajaizoea hii hali, inamuathiri sana. Michael, mimi nilikuwa nahitaji kitu kimoja tu, tu fake kwa sasa kwa kipindi hiki cha Niki. Baada ya Niki kumaliza masomo yake na hiyo mitihani inayomkabili, basi mimi naondoka zangu. Sina kitu kingine chochote cha kupoteza, kwa sababu nilikuja hapa kwa upendo. Upendo umekwisha, mapenzi hakuna tena, sina tena cha kupoteza. Ya, nitaondoka zangu.
Sure, I'm okay. Labda Mike, mi kwangu naona haisumbui sana. Yuko right.
Hili swala, kwa sababu kama swala ni mtoto, msije mkamchanganya mtoto. Kama swala la mitihani, afanye mitihani, then nyinyi masuala yenu mtakuja kumaliza pale baadaye. Mimi naona kwangu kama mwanasheria hainisumbui na tutaiweka kwenye maandishi vizuri. Sijui wewe unasemaje? Okay. Yeah. Okay.
Mr. Hans, hili kwangu ni tatizo, alafu pia sio tatizo. I need a time. I need a time to think about it. Fontana, kwa upande wangu sio rahisi kama unavyofikiria. Just give me a time, then I'll be back to you. I have to think about it.
Okay.
Darling, mwanamke ameniweka katika kipindi kigumu sana. Nahitaji sana busara zako kwa sababu nimeenda na mwanasheria. Mwanasheria akamweleza, akamwambia unahitaji nini, akamention vitu pale mwanasheria, lakini mwanamke akasema I'm not interested with anything.
Anataka nini?
Kwamba nahitaji sana busara zako. Baby, unajua Niki amechaguliwa katika wanafunzi 10 hapa Tanzania ambao watafanya mtihani. Na kati ya wanafunzi 10, watatu ambao watakaofaulu kwa maksi za juu watapewa scholarship ya kwenda kusoma Canada. Sasa kama unavyomjua yule mwanamke na Niki wamezoeana sana. Yeye anachoamini kwamba Niki akiwepo huku hataweza kufanya vizuri kwenye mtihani wake. Kwa hiyo ameomba mimi nirudi kule, mimi na Niki nikaishi naye. Yani tuna feki. Yani mimi na yeye hatuna mapenzi yoyote, lakini tukiwa mbele ya Niki tunaonyesha kama tuna mapenzi. Ili mradi Niki hawezi kufanya mtihani wake vizuri. Alafu baada ya huo mtihani kwamba Niki akifaulu au akifeli, then yeye ataondoka. Kwa hiyo kama nilivyokuambia vile, mimi nahitaji sana busara zako kwa sababu mimi mwenyewe nimeshindwa kufanya uamuzi.
Okay, naona maamuzi.
Mimi nimeshindwa kufanya uamuzi wowote, ndio maana nikaamua nije nikushirikishe wewe. Sababu mimi kama mimi nisingeweza kutoa uamuzi.
Okay, sikia nikwambie. Chochote kile ambacho nitakwambia hapa mimi sasa hivi, labda nitafanya tu kwa sababu ya Niki na sio mtu mwingine yoyote. Kwa kifupi naweza kukuruhusu, lakini ufuatishe mambo yangu haya
Vitatu.
24/7 huo unaongea na mimi kwenye simu. Pili, kula, kuvaa, kuoga, kufanya nini, kila kitu ambacho unafanya hapa uendelee kufanya hapa hapa. Ina maana kule utakuwa uende tu kulala. Tatu, naomba nikikupigia simu yangu, yaani faster, kwa muda mwafaka huo unapokea kwa muda wowote ule ambao utakuwa huru. Full stop. Mwingine utajua mwenyewe.
Wow, mwanangu. I miss you so much, son.
I miss you too, mommy.
Unanimisi? Kweli? Umenikumbuka? Sana.
Sana.
I love you so much.
I love you too, mommy.
Uko sana. Michael, mume wangu jamani. Karibu tena nyumbani baby. Karibu sana. Karibu baby.
Dunia kubwa ila huwezi fananisha na Mungu. Furaha kubwa inaweza futwa na yangu machungu. Dunia lazima ishe, ila maisha lazima yaendelee. Dunia kubwa ila huwezi fananisha na Mungu.
Sweetheart.
Furaha kubwa inaweza
Chakula tayari, karibu.
Fontana, unaweza kuendelea kula kwa sababu this time naenda kula kwa mke wangu.
futwa na yangu machungu. Dunia lazima ishe, ila maisha lazima yaendelee. Dunia lazima ishe, ila maisha lazima yaendelee. Taufanya nini baby love?
By the way, nafikiri unajua niko hapa kwa ajili ya Nikki.
Wenda utamu, hata unipe nini mami love?
So, Nikki akirudi, just give me a call.
Wenda utamu, utamu wangu, utamu wangu. Wenda utamu umenitoa machozi, lakini we ndo utamu wangu, umenifanya nilie, ila we kila kitu kwangu. Nisikutaka nikuache mwenyewe, lakini ni wewe utamu wangu. Mimi nilijua na tiba ya mimi ni wewe, lakini umekuwa chungu.
Fontana!
Utamu wangu, utamu wangu. Mimi nilijua ndo tiba ya mimi ni wewe, na mimi ndo utamu wangu, lakini wewe ndo umefanya mimi nione chungu ya mapenzi baby.
Hey, mama kamshika mama mkono.
Nikki, come here, my boy.
Eh? Kam.
What's up? Uko poa? Nikki, nampeleka mama hospitali. Si unajua kama mama anaumwa. Sitaki uende ukazurure. Angalia mazingira ya nyumba.
Sawa.
Endelea.
Sawa.
I trust you, boy.
Pole mama.
Asante. Kuletea nini?
Biskuti.
Biskuti gani?
Add some more.
You got it.
Dunia kubwa ila huwezi fananisha na Mungu. Furaha kubwa inaweza futwa na yangu machungu. Dunia lazima ishe, ila maisha lazima yaendelee. Dunia lazima ishe, ila maisha lazima yaendelee. Taufanya nini baby love? Wenda utamu, hata unipe nini mami love? Wenda utamu, utamu wangu, utamu wangu. Wenda utamu umenitoa machozi, lakini we ndo utamu wangu, umenifanya nilie, ila we kila kitu kwangu.
Unaweza ukashuka.
Jamani, si unipeleke tu mpaka hospitali.
Mimi siendi huko. Nataka kuwahi kwa mke wangu. Naomba ushuke.
Michael, nakuomba unisaidie, nitarudi tu mwenyewe na daladala, haina shida. Lakini unipeleke tu.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja, sitaki kugombana na mke wangu. Na pale umejiandaa, umechukulia mama, umechukua muda mrefu, afu unanizoea sana. Hebu shuka bwana. Shuka kwenye gari yangu bwana. Ushuke bwana ukachukua daladala.
Sawa basi, naomba nani nisogeze mpaka pale kituoni.
Shuka hapa hapa bwana. Ah.
Michael,
Hivi haya ndio yalikuwa makubaliano yetu mimi na wewe. Ha? Shuka bwana. Mbona kwa sio muelewa?
basi samahani.
Ah.
Yameisha.
Dunia kubwa ila huwezi fananisha na Mungu.
Funga mlango wangu taratibu bwana.
Furaha kubwa inaweza futa yangu macho. Dunia lazima ishe, ila maisha lazima yaendelee. Dunia lazima ishe, ila maisha lazima yaendelee. Taufanye nini baby love? Wenda utamu, hata unipe nini mami love? Wenda utamu, utamu wangu, utamu wangu. Wenda utamu, umenitoa machozi, lakini we ndo
Sorry darling, I'm really sorry I'm late. Lakini hope nafikiri uko tayari. Tunaweza kwenda.
Hivi wewe una matatizo gani kwa mfano yani? Kwa nini unafanya hivi?
Darling, I'm sorry.
Unahisi hiyo sorry inaweza kazuia mambo yote yani, au mwisho wa siku inakuwa tu ili mradi ili lishe? Nimekupa mwezi mmoja, ila kumbuka nilikupa pia mambo haya matatu. Na unafuatisha hata moja. La kwanza tu ulale, ukiamka kama ni kuoga, kula, kufanya nini hapa. Sasa wewe kula unaweza kuniambia kwa nini umechelewa?
It's okay mama. Sikiliza mke wangu. Naomba vumilia, zimebaki wiki mbili tu.
Ndogo.
Sio ndogo, lakini vumilia.
unajua mimi ya hangover, na sijali kama nipalo, usije ukajanipa stress over. Magari yapo sisosbon. Ukiamka wenzako wamelala, ukilala wenzako wameamka. Prince na Romeo usone mafala, kula plane hata trip za Ilala. Ukiamka wenzako wamelala, ukilala wenzako wameamka. Prince na Romeo usone mafala, kula plane hata trip za Ilala. Nice speakers nataka toboka, kwa ilibiti sija salon. Machizi video wanashoboka, hatuna bari tuna roll. Litazua utata, omba moja upate mapacha. Usijali mechacha, kula monde au mosho makacha. Litazua utata, omba moja upate mapacha. Usijali mechacha, kula monde au mosho makacha. I'm the one and only and you know that. Cheza mziki. Dunia kubwa ila huwezi fananisha na Mungu. Furaha kubwa inaweza futa. Dunia lazima ishe, ila maisha lazima yaendelee. Dunia lazima ishe, ila maisha lazima yaendelee. Taufa.
Michael, nimekuja kukuambia asante. Nashukuru sana kwa ushirikiano ulioonyesha na kufanikisha Niki kufaulu vizuri sana masomo yake. Na pili, nimekuja kukuaga Michael. Maana jambo lililonileta ama jambo nililolikusudia limeshatimia. Kwa hivyo Sina haja tena ya kuendelea kuishi humu.